Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Unaendeleje?
Naendelea vizuri, nimeruhusiwa leo kutoka hospitali
Hongera sana.
na sasa niko nyumbani naendelea na matibabu tu kutokea nyumbani.
Pole sana.
Lakini kwanza niwasalimieni wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, niwashukuru sana kwa dua zenu, maombi yenu, salamu zenu zote zimenifariji sana. Mimi niko salama, niko imara na bado niko pamoja na nyinyi.
Tunashukuru.
Mungu amekuwa mwema, ameniokoa na ajali ile mbaya, lakini niko salama, nawashukuru sana.
Hongera sana. Pole sana na sisi
Niliomba ni
pole sana, bado tunaendelea kukuombea angalau upone ili urudi kuendeleza gurudumu letu la manispaa ya Morogoro.
asante, nashukuru sana. Nakushukuru sana Mstahiki Meya. Mimi sitachukua muda wenu. Kwanza niwapongeze kwa kazi ambayo mnaendelea nayo katika kuipigania wana Morogoro, lakini pia nichukue kikao hiki kumpongeza mkurugenzi wetu mpya kwa kuteuliwa, kuaminiwa kuja kuungana na sisi, na binafsi nimwahidi kushirikiana naye kwa karibu sana katika kutekeleza majukumu yake. Nimhakikishie tu kwamba sisi ni timu moja, tutafanya kazi pamoja kama utatu, hatushindani, tunajenga nyumba moja, na kikubwa lazima tupendane, madiwani, mkurugenzi na mkuu wa wilaya, kwa sababu sisi ndio kiungo muhimu sana cha maendeleo. Na tunapoanza kazi tuanze kwa umoja huo, madiwani, mkurugenzi, mkuu wa wilaya ni kitu kimoja. Tukiweza kufanya kwa pamoja kama timu, maendeleo ya Morogoro yatakuja kwa kasi sana. Na niendelee kumwomba mkurugenzi, wapende madiwani wote, usiwabague. Tanzania ni kwetu, madiwani wote ni sawa, watendaji wote ni sawa. Basi tukiweza kwenda hivyo, naamini kabisa tutafanya kazi. Kwenye maeneo ya kushirikiana, kushauriana, tufanye hivyo kwa upendo, sio kwa chuki. Tusiruhusu fitna ingie katikati yetu, tusiruhusu maneno, mtu asikuletee neno lake, diwani huyu kafanya hivi, mtendaji huyu ni hivi. Hayo yote tuyaweke pembeni, sisi tufanye kazi. Tumeanza vizuri, madiwani wana ushirikiano mkubwa, wanajitoa, wanajituma kwenye mazingira magumu tulionayo. Basi na sisi tusiwakatishe tamaa. Na mimi muda wote niko accessible, nitashirikiana nanyi pale mtakapohitaji ushauri wangu nitautoa. Tutafanya kazi zote kwa uwazi. Lengo letu ni moja, maendeleo ya Morogoro. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie kikao chema. Mungu awabariki sana, nawapenda mno wote. Naamini kwenye kazi mnayoifanya kwa moyo wa dhati kabisa, najua tutafanikiwa. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Kwa kifupi, sisi madiwani tumempokea mkurugenzi vizuri toka alipofika na tunaendelea naye vizuri na tuna imani naye kwamba tutafanya naye kazi vizuri, na ameonyesha kusema kweli uwezo mkubwa sana, na huwezi ukaamini kama ndio amekuja kuanza hapo. Nafikiri alikuwa mkurugenzi, alikuwa anafanya kazi ya ukurugenzi. Uwezo aliotuonyesha toka jana mpaka leo ni mkubwa sana. Kwa hiyo imani yetu tutafanya naye kazi vizuri na tumempokea vizuri, na kwa sababu yeye yupo hapa na Umesema utashirikiana naye, naomba nimpe na yeye aongee mawili matatu ili uweze kumsikia.
Asante mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi, lakini kubwa zaidi kwanza mimi nikutakie afya njema. Mwenyezi Mungu aongeze juhudi za kupona wewe mapema, ili tuje kwenye ule utatu tuone tunakabiliwa na mambo mengi.
Shukuru.
Yaani kama Mwenyezi Mungu ungekuwa mtu nampa maombi ya haraka, basi mimi ndo mtu wa kwanza ninakuhitaji kuwepo kwenye eneo la Morogoro kwa maana manispaa, ili wananchi kwa maana hao madiwani kwa niaba ya wananchi tuone tunawezaje kusonga mbele na kufikia ile kiu ya wananchi, lakini kiu ya manispaa ya Morogoro, lakini kiu ya nchi, kuona kwa kwamba yale malengo na zile huduma za kijamii ambazo tunatakiwa kuzitoa kama viongozi tunaweza kuzitoa. Kwa hiyo mimi nakufanyia maombi, nikitoka hapa niko hapa na kufanyia maombi ili uweze kupona mapema, tuje tufanye kazi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ametupatia.
Amina.
Asante.
Asante sana.